Umeelewa?
Nakuelewa.
Na kama ada yetu ni 20,000 mfano au 10,000, sio lazima ulipe yote, kidogo kidogo, lakini ikifika mwisho wa mwaka wewe ushamaliza.
Nalipa kidogo huo shamba
Kwa hiyo wale watu watakuwa wanapaki kibao, wanapita nyumba hadi nyumba. Huyo ni mtendaji wa Simba Sports Club, upande wa wanachama, upande wa sales, kukusanya mapato nyumba hadi nyumba, na atakuwa na kile kimashine.
kijiji hadi kijiji
Hiyo ni nyumba hadi nyumba hiyo. Ikitoka hapo inaenda mtaa.
hadi mtaa
Ikitoka hapo inaenda wilaya, Kata hadi kata, kata tarafa hadi tarafa.
hadi wilaya.
Maana yake maximum nitakuwa kwa mwaka na kusanya bilioni 50 mpaka bilioni 100. Kwa mwaka huu?
Mmoja.
Kwa mwaka huu?
Mmoja. Ukikaa ndani ya miaka 5 au 6.
Sikia, hii idea wataibeba. Lakini na nondo 16 hapa nakupa tu zile chache tu.
Eh.
Unaelewa?
Kwa hiyo ukitoa chache wengine zingine
Wawekezaji watabidi waongezeke Simba. Asiwe Mo kumpa mzigo mkubwa.
asiwe mo.
Lazima waongezeke wawe zaidi ya watatu. Umeelewa? Na wao watakuwa na target zao na sisi tutakuwa na target yetu. Yaani klabu ya Simba Sports Club itakuwa na uwezo mkubwa wa kusajili bila kutegemea hawa, pamoja kusema wapo, itakuwa inaweza kujiendesha mambo yake klabu kama klabu Simba Sports Club.
Ndio.
Hilo la ngapi? Hilo la pili.
Hilo la pili.
La tatu, nitatafuta mwekezaji ambaye atajenga ghorofa 20 pale Msimbazi.
Kwa hiyo hatoshi.
Sikiliza wewe, sikiliza mambo makubwa hayo.
Elewa.
Hawezi kupata kokote. Kwanza nakubebesheni mzigo mkubwa, nyinyi msikilizaji niwaambia haya mambo. Nabebesha mzigo mzito tu. Kuna sehemu sahihi ya kupeleka. Na wapeni ile tatu mengine sitawaambia. Patajengwa ghorofa 20 kwenda juu. Patakuwa na hostel. Umeelewa?
Nakuelewa.
Patakuwa na hospitali. Patakuwa na mafamasi. Patakuwa na supermarket. Kutakuwa na sehemu ya kukutania wana Simba kama Yanga wanavyokutana. Sio umeelewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Kutakuwa na ukumbi. Mtu akitaka kuoa Simba aje aolewe pale tupate mapato.
Mimi mchungaji, kabla hujamaliza nataka
Bado usikie unapata kitu kikubwa wewe nitakuleta maneno hapo. Yaani mtu aliyeko Mwanza anasema mimi na fahari naenda kuolewa kwenye ukumbi wa nini?
wa Simba Dar es Salaam.
Ukumbi wa Simba wapi? Dar es Salaam. Sio unanisoma mpaka hapo?
Na kusoma hapana, mzigo wa kwangu mchungaji.
Hawana kuobesha mzigo mzito huwezi kubeba. Kwa hiyo unakuta zile gorofa karibu sita zote zitakuwa ni mapato ya klabu. Ukija kuunganisha na zile ada, ina maana kwamba sisi kila mwaka tulikuwa tunaweza kumsajili mchezaji kwa bilioni 100. Mchezaji huyu, alafu hao wachezaji wengine wote watafuta wachezaji wao.
Mmoja. Sasa
Ila sisi tuseme tunamtoa mchezaji national. Tunamtoa mchezaji wapi? Raja Casablanca. Klabu kama klabu. Ah, sasa nikubebesha mzigo huo huwezi kuhimili, huwezi.
Sasa mchungaji,
Huwezi kuhimili vitu vizito hivyo.
kwa namna hiyo mchezaji yeyote mtakayemtaka barani Afrika mtakuwa mnamhitaji
Wa kiwango cha juu. Sio kiwango kidogo, wa kiwango cha juu mno.
kwa kiwango cha juu.
Kwa sababu tumepiga hesabu, wakilipa watu wanachama wa Simba Sports Club 10,000 tu nchi nzima. Sisi kitakwimu tuko 35,000. 10,000 tu wakalipa, tunapata bilioni 220. Tukawashusha tukasema walipe 5,000 tu, tutapata bilioni karibu 100. Kumbuka hawa watu wa sales watakuwa wilaya hadi wilaya, kata hadi kata, nyumba hadi nyumba, na watakuwa na vizibao vya Simba, ni masales wa Simba, wanaingia nyumba hadi nyumba.
Hadi nyumba ya Simba
Jamani, wanachama wa Simba kwa ngapi muda ambako sita? So lazima mlipie ada yote kidogo kidogo, unalipa pale unapona risiti.
unalipa kidogo kidogo.
Na bebesheni mzigo mzito, yaani bebesheni mzigo mkubwa kueleza hayo mambo. Sio sehemu yake. Haya ni mambo mazito mno. Hiyo ndio Simba ijayo ambayo nataka nitengeneze kwa mfumo huo.
Lakini mchungaji, watu wengi wakiwa wanahitaji nafasi huwa wanajitahidi mambo mengi sana, lakini wakishaipata watekelezi. Mchungaji, wewe kwako hiyo ipoje?
Ah, ndio maana nakwambia mimi nimebebesheni mzigo. Huyu kuna sehemu stahili mimi nikazungumzia haya mambo. Nina mambo 16 kubadilisha Simba iwe na tisha, sio barani Afrika tu, duniani. Na inawezekana kwa sababu Simba ina watu na watu ndio wanaoleta utajiri. Sasa shida inakuja wapi? Mimi nikuulize swali. Tukienda wilaya labda ya Kinondoni. Si umeelewa? Wilaya ya Kinondoni kuna kaya za kutosha, lakini kuna kaya zingine wanaipenda Simba lakini hawajui kulipa kadi ya Simba. Sasa wako wangapi nchi nzima?
Wengi sana.
Wengi sana. Kwa hiyo ni hela ambayo iko nje nje, ni klabu itaweza kujiendesha yenyewe. Wawekezaji watakuwepo, lakini sisi tutakuwa na power, nguvu kubwa kuliko hata mwekezaji. Yaani ukiingia kwenye akaunti ya Simba Sports Club, wewe mwenyewe utakuwa unaogopa, hata mwekezaji mwenyewe anasema kushindana na Simba Sports Club ni ngumu. Ila leo tunaonekana sisi tumelose, mwekezaji ana nguvu kuliko klabu, lakini klabu inaweza kuwa na hela nyingi kuliko mwekezaji.
Kuni technique.
Kwa hiyo ninavyoenda kugombea uongozi wa Simba kama mwenyekiti, ndio vitu ambavyo naenda kuvirekebisha ndani ya Simba. Hivi ni vitu vingapi?
Vitatu.
Umekumbuka namba moja kipi?
Umekumbuka nini namba moja?
Namba moja utawekeza, utasambaza watu.
Namba moja nitaleka umoja huu unaokuambia.
Umoja, mshikamano
Ya, ambao ni kuambatana, kushikamana Na kugandana.
na kugandana.
Ndio itakuja ile dhana ya nguvu, nguvu moja. Sio unasema mpaka hapo. Ya pili nikamwambia nitaweka mwekezaji pale, tuweke Ghorofa ngapi?
Ghorofa 20. 20.
Kwenda juu. Sio umenisema mpaka hapa. Ya tatu, masales kuzunguka nchi nzima, kuanzia kijiji, wilaya, kata, yani wewe, umeelewa? Mpaka mkoani. Na tutawapa target. Mtu atakaye achieve tutakuwa tunampa incentive kubwa. Kwa hiyo ni mambo makubwa ambayo yanakuja, na kuna watu wananiambia bwana mchungaji, kwa sera hizo unazokuja nazo mara moja utakuwa mwenyekiti na Simba yetu tutaiendesha. Kuna dhana imejengeka ile mindset kichwani kwamba kuna watu fulani ndio wanafaa, ni akili mgando. Yaani kuna watu fulani wale hivi anakuambia yule hawezi, yule anaweza. Hizo ni akili za kikale. Dunia ya leo inahitaji watu kuja na maono mapya. Mfano mimi nikupe kidogo kidogo tu. Kuna mtu kajaribisha, mtu anaitwa engineer. Zamani tuliweka si mindset kwamba kiongozi wa Yanga lazima awe mzee. Simeelewa? Lakini wamekuja kubadilisha mtazamo, kumbe kiongozi anaweza kuwa hata kijana tu na mambo akafanya.
Yakaenda.
Umeona yuko yeye na Arafat pale, unaona Yanga inavyoenda. Ni vijana wadogo ambao wanaonekana kidogo wana maono. Mfano siku ile alikwambiaje? Klabu yetu ina thamani ya bilioni 100. Watu walishangaa sana. Wale ni vijana wana maono ya muda mrefu. Wewe mzee ukiambia hivyo utachoka sababu muda wako ushafikia mwisho.
Kwa mchungaji, kwa namna hiyo una malengo makubwa sana, na watu wengi wakisikia hii kitu wanaweza kusema mchungaji atapeleka Simba sehemu nzuri. Una kipi cha kuambia watu ambao watakuwa wanakupa kura?
Mimi nitaweka sera wazielewe. Kama wataamua kurudi walikotoka, basi watarudi walikotoka. Lakini mimi nitakuja na vision ya kwenda kuivusha Simba. Sio Simba kuivusha, na wanachama watavuka. Si umeelewa? Sio wanataka kuuzana vijezi, vitu vidogo sana hivi. Eti mtu anakuambia eti wanang'ang'ana na vijezi wakati hela umeiacha kwa wanachama. Bado hujanisoma hiyo kitu. Kuna percent ambayo klabu inabidi ipate kwa ajili ya jezi. Ukijazia na zile bilioni 300 zinafika kwa mwaka. Sasa leo mchezaji gani Afrika atatusumbua? Hakuna atakaye kusumbua. Hawa kina Pacome wote walikuwa waje Simba, lakini watu wakiangalia wanasema hao hela nyingi, wale wakamchukua. Hao sio kina Ziki kwa waje Simba, hao hela nyingi, lakini si kwa kutoka kwenye klabu na kumchukua na kumleta ndani ya klabu.
Na mlimtaka hadi Okello sasa.
Na nikianzisha Yanga naye ataiga kwa sababu hao watu sio wanafanana.
Na wameshaongea wataiga hapo.
Wataiga tu. Sasa hizo ni tatu, hizo zingine sisemi, hizo 16.
Au ungemaliza hata mbili hizo.
Ah, wapi? Hizo tatu tembea nazo. Hizo zingine ni akiba. Hizo ndio silaha za kwenda kumaliza.
Mchungaji, tumalize na swali hili hapa kwamba Ligi ya Mapinduzi sasa hivi ameingia mdhamini NMB, inaitwa NMB Mapinduzi Cup. Na ameweka vitu vingi sana kama mchezaji bora, ligi yenyewe na milioni 150. Pengine hii inaleta hamasa kiasi gani kwa timu zinazotoka bara, especially Simba Sport Club?
Hii kwa ujumla ni kwamba inaleta motisha. Mapinduzi kwa yanacheza bila wadhamini. Kwa hiyo safari hii kitendo cha kuleta hao wadhamini. Unajua ile kombe ni kubwa.
Ndio.
Watu hawajanielewa. Ile kombe la Mapinduzi ni kubwa, ila tu sisi wenyewe tunalichukulia tofauti, lakini kombe kubwa sana ambalo linaleta ushindani, watu wanapata burudani na kunakuwa na mabadiliko makubwa kwa kupitia haya mashindano. Mbona kama leo Steve kaja Simba, lakini timu ataipatia akiwa Zanzibar. Yaani mashindano ambayo kila mwaka yanatupa msisimko sana. Mimi hata waandaaji mimi nawapa shukrani sana, wanafanya jambo kubwa sana kwa ajili ya taifa letu.
Man of the match.
La kumalizia, hiyo achana nako huko. La kumalizia, national team kesho. Huwezi kuwa mkubwa bila kumdondosha mkubwa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Si umeelewa?
Nakuelewa.
Na kuna sehemu unaweza kusema jambo hili haliwezekani, lakini jambo hilo linawezekana.
Kwa Morocco.
Chini ya jua hakuna jambo haliwezekani. Wakati Ufaransa anacheza na Senegal, watu kwa wanasema miaka hiyo labda kwa hujazaliwa, kwamba mechi hii kombe la dunia kwamba tunaenda kuhesabu, kwa sababu kipindi hicho Ufaransa ina Petit, Ufaransa sijui ina Rau, Ufaransa ina Thierry Henry, wanakutana na Senegal. Lakini Ufaransa akafungwa na Senegal goli moja. Ikawa ni mshangao wa dunia nzima.
Hawakutarajia.
Best loser ya Tembo wa Ivory Coast, Cote d'Ivoire, ambaye ikabidi wamtoe kocha mkuu baada ya kuonekana afanya vibaya, wakapita kwa best loser, wakampa Mswahili wao awaongoze. Walipotoka pale mazima moja kwa moja na ubingwa akabeba. Kwa hiyo best loser hiyo naiona hii ya Simba Sports Club. Ya Mungu wangu. Ya Taifa Stars. Best loser nayo na hii inaweza ikafanya mambo makubwa zaidi. Na watu wakashangaa.
Ila mchungaji Morocco.
Gamondi amewahi kucheza na timu ngumu sana Mamelodi na ikiwa bora zaidi, lakini akapata sare hapa, akapata sare South Africa.
Sundowns,
Kwa hiyo Gamondi namwamini. Hata ile sare uliona na Tunisia si kazi ndogo. Gamondi amefanya kazi kubwa sana. Ila Sisi tuna tabia moja ya dharau.
Tabia gani mchungaji?
Dharau. Lenga Gamondi kitu ambacho afanya jambo kubwa sana. Iliona mechi mimi ya South Africa nani Mamelodi na Yanga. Jinsi alivyofanya ile approach yake. Na approach niliyoona juzi ya Tunisia na Taifa Stars. Nakwambia hivi, kesho.
Kazi ipo.
Kesho Taifa Stars imekuwa 17 1 ya 17. 17 sio ya ngapi sio.
Ya ngapi ndio?
Huyu amekuwa 1 sio ya ngapi? Maana kwamba pe nafasi ndio hivyo. Mimi ninachokueleza, kimbilia 17 ile.
Kabitie 17.
Kwa sababu gani? Sisi kesho hatuna cha kupoteza. Ogopa mtu anayepigana naye anasema mimi sina cha kupoteza. Sisi mpaka hapo tusha achieve target.
Kitoa sare fresh.
Kwa sababu sisi target yetu ilikuwa hivi. Tuende 16 bora ndani ya miaka 60, tumeachieve target. Kwa hiyo sasa kesho sisi hatuna cha kupoteza. Kwa hiyo wao na wao plani yao dakika 15 wamepata goli.
Wanataka ushindi.
Na ikitokea dakika 15 hawajapata goli wanaweza kuchanganyikiwa. Dakika 45 hawajapata goli, biashara imeisha. Kipindi cha pili tangia na approach kwamba na wao hawana cha kupoteza. Sasa hawana cha kupoteza ndio Morris sasa anapigia mbali na kwa waya.
Na Taifa Stars ndio watakuwa na nguvu ile sasa kupoteza.
Bwana unaelewa mpaka hapo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiwajenga wachezaji na aina ya mfumo ambao Gamondi anatumia itasababisha Stars kesho ilete mapinduzi mapya katika mpira wa Afrika. Kwanza mpaka sasa tunaweka mapinduzi mapya katika timu 16 bora Afrika, ya kwetu ni ya 16. Ndaa pale chini. Wewe uelewi vitu. Yaani mpira jinsi ulivyo unabadilika kuanzia asubuhi na jioni. Asubuhi style ilikuwa nyingine, jioni style imekuwa nyingine. Yaani maana yake katika 16 bora sisi ni wa 105. Ni duniani Duniani.
Hiyo duniani.
Kwa Afrika sisi ni wa 60. 60 na kitu. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa kwenye 16 bora kwa renki ambazo zitakazokuja. Kwa hiyo tumepiga, yani tumevuka mno.
Tumepiga hatua.
Mbili tuende kidogo kidogo. Na tukibebesha wachezaji wetu waende robo finali, tutakuwa tumeharibu steps. Steps ziko hivi. Mtoto lazima azaliwe. Umeona?
Ndio.
Alafu atambae. Alafu dede dede, alafu ndo aanze kutembea. Sasa anazaliwa anaweza kukimbia, atakufa mapema huyo mtoto.
Mchungaji, tumalize na ile hapa kwenye backline ambayo watu wengi sana wanalialia aanze Kapombe, lakini kocha amemwamini Mnoga. Una kitu cha kuzungumza kuhusiana na mechi ya kesho?
Yule nani aanze?
Mnoga.
Huyu nani wa Azam. Amuita nani sijui?
Unani Msindo?
Msindo aanze ile beki.
Kwa nini?
Ila kesho mimi ningetamani acheze Mwamnyeto, acheze Baka, acheze na yule mdogo yule. Yule mfupi Jobu.
Jobu.
Yeah. Aweke viungo wengi, mabeki wengi. Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Alafu Samatta nyinyi mnamuona kama hana kazi.
Hebu wape kazi ya Samatta.
Unauelewa tu unakuwa ni tofauti. Yaani iko hivi. Professional kama Samatta na ukubwa alionao, akisimama pale mbele kuna mabeki wawili watakuwa wapandi.
Wanamwangalia.
Ukimweka mwalimu wanamjua utakuwa idadi wanapanda. Samatta anajua huyu mistake moja goli. Kwa hiyo tufanyeje? Si hatupande kwa kumwogopa huyu Samatta. Kwa hiyo Samatta ana kazi kubwa sana ndani ya Simba, ndani ya Stars. Ana kazi kubwa sana ambayo watu hawamuelewi, lakini mwalimu kwa sababu ni mtaalamu na benchi la ufundi wanajua.
Lakini hujanijibu swali langu kwa Mnoga na Shomari Kapombe, nani aanze kesho?
Mnoga
na Shomari Kapombe.
List ile endelee, leo anza ndio ile iendelee. Hizi ukishaingiza tu Simba na Uyanga ndio pale mnakuja kuharibu. Na Gamondi hakutaka hiyo kitu. Umejisikia watu wa Simba wanalalamika. Hakuna mchezaji mmoja anayecheza. Kwani shida ni mtaka mchezaji wa Simba acheze au shida mchezaji wa Stars ishinde? Kwa kuna uelewa wa watu wengine ni mdogo ambao wanahitaji nao shule, wanahitaji elimu waweze kueleweshwa. Kwa hiyo haya yote ni mapinduzi mapya inabidi yafanyike ili watu wabadilike kifikra. Kwamba ile Stars si ya watu, sio ya Simba. Ile Stars ni ya Watanzania wote. Au sio ya Yanga, ni ya watu Ya, wewe na uzalendo na nchi yao.
Na uzalendo. Shukrani sana.
Na lingine ambalo naenda kushangaa. Ndio nchi pekee mtu anaweza kavaa kacha ya Kongo mkononi. Ndio nchi pekee mtu anaweza kavaa kacha hapa South Africa. Ndio nchi pekee mtu anaweza kavaa fulana ya Nigeria. Ni nchi ya pekee yake mimi sijawahi kuona.
Haina uzalendo.
Haina uzalendo kabisa kabisa. Mkenya hawezi kuvaa fulana ya Tanzania hata hiyo fanya. Lakini sisi tunavaa. Kwa hiyo kuna shida kidogo.
Shukrani sana mchungaji.
Asante na Mungu awabariki.